Unajua kila kocha anapokuja atakuja, ndio anaweza kawa anafanana falsafa na mtangulizi wake, lakini hawezi kufanana kwa 100%. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna baadhi ya vitu vitabadilika, hata utaratibu labda pengine wa kutumia wachezaji. Alikuwa ananitumia mimi hapa ALLY Mayay wakati ule, labda mimi kwa mfano mimi binafsi mimi nilisajiliwa, mimi CDA nilikuwa nacheza midfielder, CDA midfielder, lakini nakuja hapa nakutana na Jean Pierre Shungu tunaenda kucheza kule nani Kampala, ananipanga center half. Center half anaipanga. Kwa hiyo unaweza kaona jicho lako tofauti na jicho langu. Jicho la huyu hapa ni tofauti na jicho la huyu hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitaji kuwa na sera, kwa sababu unapokuwa na sera inakuwa ni rahisi kocha yoyote anapokuja ana comply na sera ya timu, kitu ambacho kinapelekea kutokuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi. Kwa hiyo kwa eneo hilo hapana shaka kwa mabadiliko yanaweza yakawepo, ingawa sio mabadiliko makubwa kutokana na namna ambavyo timu Mwalimu Nabi mtangulizi wake amekuwa akishirikisha wachezaji wengi. Kama kungekuwa tu na first 11, yani wachezaji wale wale 11 wanacheza, pengine hapo ndo inaweza kuwa kazi kubwa sana, lakini kwa sababu wachezaji almost karibu wote performance yao imeonekana kuwa katika msimu huu imeonekana kuwa kwenye peak na amekuwa akifanya rotation, amekuwa akiperform. Kwa hiyo hata kwa kocha anayekuja ndio hawezi kuja na kitu kipya kabisa, lazima aanze na kile ambacho mtangulizi wake alikuwa anakitumia. Sasa from there yeye ndio atadevelop kutokana na falsafa yake. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambayo kwa kocha huyu anaweza akanufaika, kwa maana ataendeleza kwanza kile ambacho mwenzake alikianza nacho na akafanikiwa nacho. Kama wangekuwa hawajafanya vizuri, hapo pengine ndio wangekuja na vision ya kufanya mabadiliko, lakini as far as wametoa mataji hayo matatu, maana yake ni kwamba hata kocha huyu hapa atakayekuja ataingia na mfumo ambao ameukuta. Kwa hiyo mabadiliko ataanza kuyafanya taratibu wakati ana develop siku zijazo.
Mkurugenzi, umezungumzia kuhusiana na sera. Hivi kwa timu za Tanzania zitakuwa na sera kweli?
Ndio kitu ambacho tunachosisitiza, kwa sababu ndio maendeleo, kwa sababu siku zote tumezungumza hapa kwamba dunia ya sasa hakuna kitu kipya, ni kuangalia wenzetu wanafanya nini, wenzetu kwa nini wamefanikiwa au kwa nini wamekuwa na mafanikio ya muda mrefu. Kwa nini Bayern Munchen kule Ujerumani wao wanatoa taji mara 7, mara 8, mara 9 mfululizo na wapo consistently kwenye performance? Kwa nini? Hasa ni kwa sababu wao wana mwongozo ambao hata kocha yote akibadilika akija anaingia kwenye mfumo ule ambao timu imeandaa, na sio kwamba kocha anakuja na mfumo wake. No, anafika pale anakuta kwenye mfumo wa utaratibu wa usajili wa wachezaji, utaratibu wa namna ya kuwatumia wachezaji uko pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hata kwa vilabu vyetu katika dunia inapozidi kwenda mbele tunatakiwa kuwa na miongozo hiyo, ili by the time kocha yote anapokuja anakuta tayari kuna mwongozo ambao unamuongoza kwenye kusajili wachezaji, kwenye kutumia wachezaji na hata wachezaji aliowakuta.
Mheshimiwa, mimi nataka tuzungumze kuhusiana na ngao ya jamii. Nilipiga story na msemaji wa bodi ya ligi Karibu Imanda, akatuthibitishia kwamba msimu huu ngao itachezwa mechi nne, timu nne zitashiriki kwenye ngao ya jamii, kwa maana Yanga, Simba, Azam pamoja na Singida Fountain Gate. Kwako unadhani ni sahihi kuwa na ngao yenye mechi yenye timu nne?
Ubunifu wala hakuna shida yoyote. Kila hiyo ngao ya jamii ni independent, wala hakuna mwongozo wa FIFA unaozungumzia kuhusiana na ngao ya jamii au ngao ya hisani. Wakati ilikuwa ngao, of course ngao ya hisani hakuna nani. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia mahitaji ya soko. Soko la sasa linahitaji yani linahitaji kitu gani? Sasa wewe ni kwenda kutokana na soko. Kwa hiyo kama umefanya tafiti ukiona hivyo bodi ya ligi wamefanya hivyo na shirikisho, maana yake ni kwamba wameshafanya utafiti, wameangalia, wameona kwamba kuna mahitaji hayo. Kwa hiyo kwenye ngao ya jamii hata kama kutakuwa na mechi mbili au mechi nne kama hivyo ambavyo of course bado lakini haijakuwa properly kuelezewa, lakini kwa namna yoyote wala hakuwezi kuwa na shida yoyote, kwa sababu kikubwa ni kufanya kitu ambacho kitakidhi mahitaji ya wakati huo. Na kingine watu wanatakiwa lazima wajue, ndio ni kweli watu reference huwa wanapenda sana kuzungumzia bana, angalia England, angalia Ujerumani, angalia sijui Italy, angalia Ufaransa. Hapana, watu wanatakiwa wajue kuna kitu, yani sio kila kitu kinachofanyika kule basi ndio the best. Hapana, kuna vitu vingine vinafanyika Tanzania ni the best. Ndio maana kuna kitu kunaitwa pest factor. Yani unapotaka kuiga kitu lazima uangalie pest factor. Pest yani political, economical, sociological, technological difference. Yani tunatofautiana. Sisi political tunatofautiana na Uingereza, psychological tunatofautiana, economical tunatofautiana. Kwa hiyo sio kila kitu lazima tuige. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua. Sio kila kitu ambacho wanakifanya labda Venezuela, watu bahati mbaya sana waga reference nyingine hazichukuliwi katika baadhi ya nchi. Unaweza ukachukulia reference labda za Peru, nenda kaangalie Venezuela, Nenda kaangalia Indonesia nao wanafanyaje. Kwa hiyo kwa sababu siku zote wapenzi, wadau, washabiki, wanachama ndio chanzo kikubwa cha fedha kwa klabu yoyote duniani. Sasa issue ni namna gani utawaengage wanachama ili waweze kuchangia, na kuchangia, wanachangia sio kwamba wanaumia, wanachangia huku wanaenjoy. Sasa ni swala tu la leader, viongozi kujiandaa kuengage wanachama. Unaona kabisa kwamba creativity waliokuja nayo, kwa mfano huu mkakati wa kushirikisha mabenki haya matatu ambazo yana matawi katika kila halmashauri, katika kila wilaya, katika kila mkoa, kitu ambacho kinaweza kurahisisha ile source ya revenue ambayo umeona katika bajeti ya mwaka wa fedha mwaka huu pameonekana katika makusanyo wanahitaji kuwa na zaidi ya bilioni 6. Unaona kabisa kwamba kwa mkakati huo inawezekana kabisa hiyo bilioni 6 kwa idadi ya wapenzi kama watakuwa officially included kwa kupitia mfumo huo. Bilioni 6 ni kitu kidogo sana kwa idadi ya wapenzi ambao wapo katika mikoa katika Tanzania nzima. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwanza ubunifu wa viongozi na kile ambacho wanaona maono kwa miaka ijayo kwamba timu hii iendeshwaje kutokana na mahitaji ya mwaka, kwa sababu siku zote tunajua yani maendeleo haijawahi kufika mtu akafika akasema kwenye maendeleo kafika mwisho. Haijawahi. Unajua ukishapata shilingi 2 utataka shilingi 200. Ukishapata 200 utataka 2000. Ukishapata 2000 utataka 20,000. Ukipata 20,000 utataka 200,000. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kwenda juu, mahitaji yaendelea kuwa makubwa. Kama hivyo ambavyo mafanikio ambayo wameyapata kwa ajili ya of course kama katika michuano ya kimataifa, maana yake ni kwamba target ina maana ni kushiriki michuano ile ya kimataifa. Maana yake ni kwamba gharama zinaendelea kukua kadiri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo hata ubunifu unatakiwa kuendelea kukua kadiri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa viongozi tunawasifia kwa kile ambacho wamekifanya na kile ambacho wameonyesha kwa vitendo. Lakini ujumbe wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo bado tumekuwa tukiendelea kusisitiza kwa viongozi wote. Na viongozi ninapozungumzia sio tu viongozi labda Engineer Hersi, yani viongozi wote katika level zote, iwe ni level ya wilaya, iwe ni level ya mkoa, iwe ni level ya kitaifa, lazima wawe na mipango ya muda mrefu. Tunasisitiza kuwa na mipango ya muda mrefu kwa sababu maendeleo tu, yani sio target. Target sio tu maendeleo, bali ni maendeleo endelevu, sustainable development. Ndio maana wanasema kufika juu sio kazi. Kazi ni kubakia juu. Unatakiwa ukifika juu uendelee kubakia juu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina huwa na uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mikakati ya muda mrefu. Kwa hiyo bila kuwa na mikakati ya muda mrefu unaweza ukawa unakwenda juu unashuka, unakwenda unashuka, unakwenda unashuka. Lakini unapopanga mikakati ya miaka 10 kwa mfano, miaka 10 kwa mfano kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sisi tuna mkakati wa utekelezaji wa maendeleo ya michezo kwa miaka 10. Kwa hiyo ukipanga mkakati kama klabu au nini, ukiweka mikakati ya miaka 10 ni rahisi sana kuwa na mafanikio kwa miaka 8 mfululizo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa wizara tunaendelea kusisitiza kwa viongozi kuwa na mikakati ya muda mrefu ili wanapofika juu wasiteremke, wakifika juu wanatakiwa kubakia juu.
Sawa sawa. Tumeona faili jipya limefunguliwa leo hii la kocha mpya kutoka Argentina. Kila kocha anaingia ana falsafa yake. Unapata picha gani kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga? Tayari Nabi kashaondoka.
Kwa kocha of course kikubwa na kinachoangaliwa ni profile. Kikubwa ambacho kwa sababu target kocha kama hivyo CV yake inaonyesha kwamba kwa experience alionayo katika michuano ya kimataifa ni experience, kwa sababu uzoefu ni kitu cha msingi sana. Uzoefu siku zote huwaga hauna substitute. Kwa hiyo kwa uzoefu alionao kufundisha kina Wydad, kufundisha kina ASEC, kwa maana soka la Afrika analijua, soka la Europe analijua, soka la Argentina analijua. Kwa hiyo kwa level hiyo ya ushindani ambayo Yanga wanatamani kufika, kwa kocha yule, kwa CV yake imeonekana kukidhi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha dhamira ya timu, yani dhamira ya Yanga ambayo wameiweka, na ndio inapelekea kuwa na kocha wa kiwango kile. Kwa hiyo kwa kocha, kwa wasifu waliokuwa nao, hapana shaka inathibitisha kwamba dhamira ni michuano ya kimataifa na wala sio tu kubakia kwenye NBC Premier League au Azam Sports Federation Cup.
Sawa sawa. Baadhi ya wachezaji tumeona tayari wakiwa wamekwisha kuachwa, baadhi ya wachezaji kadha wa kadha. Unadhani Yanga kwa kocha mpya ambaye anayekuja ni aina gani ya wachezaji ambayo inawahitaji ili kufunga?
Sasa hapo ndipo ambapo panatakiwa kufanyiwa kazi. Vilabu vyetu kwa tukisisitiza kila siku vinatakiwa kuwa na sera.